Ya matokeo ya KCSE sasa tuangazie mengine ambapo washukiwa watatu wanaohusishwa na mauaji ya mwanablogu wa kutoka Meru Daniel Muthiani almaarufu Sniper watazuiliwa kwa siku 21 katika kituo cha polisi cha Gigiri. Hii ni baada ya mahakama ya Kibera kutoa maagizo hayo kufuatia maombi ya DCI kwa msingi wa kutaka kukamilisha uchunguzi wao. Kwingineko, DCI imewasilisha ombi kama hilo katika mahakama ya Kiambu kutaka kuwazuia washukiwa wengine watano ambao wanahusishwa na mauaji tata ya Sniper. Moige William na taarifa hiyo kikamilifu.
Washukiwa watatu kati ya wanane wanaohusishwa na mauaji ya Daniel Muthiani almaarufu Sniper watazuiliwa kwa siku 21 huku maafisa wa idara ya upelelezi wa kesi za jinai DCI wakikamilisha uchunguzi wao. Hii ni baada ya hakimu mkuu mkaazi Kibera William Lokopoyot kutoa maagizo hayo kufuatia ombi la maafisa wa upelelezi ambao walitaka siku zaidi ili waendelee na kukamilisha na uchunguzi wao. Watatu hao ni Boniface Githinji Njehia almaarufu DJ Kaboom, Brian Mwenda almaarufu Brayo na Grace Kathambi Kithinji ambao sasa watazuiliwa katika kituo cha polisi cha Gigiri. Katika ombi hilo, DCI ilitaja kwamba walihitaji muda wa kutosha kufafanua hali tata ya mauaji hayo ambayo miongoni mwao ni kufuatilia harakati za mwisho za marehemu. DCI imeeleza mahakama kuwa wana ushahidi zaidi ambao una habari muhimu zinazohusisha watu zaidi wanaohusishwa na mauaji ya Sniper. Pia simu zilizopatikana kutoka kwa washukiwa bado hazijapelekwa kwenye maabara kwa uchunguzi zaidi. Kwingineko, mahakama ya Kiambu iliruhusu DCI kuwazuilia Kenneth Mutua, Frederick Muriuki, Franklin Kimathi, Timothy Kinoti na Murangiri Kenneth kwa siku 3 kabla ya kutoa uamuzi wa ombi lililowasilishwa na kitengo hicho cha upelelezi nchini la kutaka kuzuiliwa kwa washukiwa watano kwa siku 21.
The state will have a day to make their formal response or reply. The application will be heard on 12th of January, as this is a public interest case.
Muthiani aliripotiwa kutoweka tarehe 2 Disemba mwaka 2023 na mwili wake kupatikana tarehe 16 Disemba mwaka 2023. Mwige William, TV47.